Sisco, tuhame hapo. Tumemwona rais wa klabu ya Young Africans ambaye ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, Engineer Hersi Said amekabidhiwa rasmi ofisi kule Morocco.
Yes, barani Afrika ya.
Ni swala kujivunia kama Watanzania.
Yes, of course ni swala la kujivunia kama Watanzania na ni kitu pia kina faraja sana kwa sababu tunaamini uwepo wake kule timu zetu zitapata faida kubwa sana kwa sababu tukubaliane tu siku zote kwamba mcheza kwao hutunzwa. Umeelewa vizuri? Na Engineer Said sasa atafanya sisi timu ambazo zinatokea Tanzania ziwe zinatunzwa kwa sababu kutakuwa na vitu ambavyo naviona vinakwenda vizuri kwa sababu tunaamini yuko mtetezi kule. Nikutolee tu mifano ambayo sio rasmi. Umeelewa vizuri? Tazama jinsi ambavyo draw ya Yanga wakati wanapangiwa Mamelodi Sundowns msimu mwaka wa jana. Umeelewa vizuri? 2023 2024 wanakwenda robo finali Mamelodi na Young Africans. Umeelewa? The way jinsi ambavyo ile draw kama walifuatilia vizuri, unaona pale Mamelodi kitufe chake kilipotolewa. Yaani umeelewa vizuri? Young Africans ikaonyeshwa pale, alafu kikatafutwa kitufe chini kikaekwa juu pale, akaonyesha nini? Kwa sababu gani? Mamelodi inafahamika, kuna baadhi ya viongozi wa CAF tena wa kwenye nyadhifa kubwa Motsepe, sio mifano rasmi, lakini tunasema yes, inashabiana kwamba unaona kuna watu wakubwa pale na mpaka imefika mbali watu wanasema hii ngoma imechezeshwa.
Inashabihiana na uhalisia.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata sisi tukipata mtu mwenye nafasi kubwa ni rahisi pia kupambania vilabu vya Tanzania, ni rahisi pia kuonyesha kwamba na mimi nipo, kwa sababu pia akifanya hivyo atawaaminisha Simba, ataaminisha Yanga, Yanga ashaaminisha, lakini Simba anataka waamini bwana huyu sisi huku Tanzania ni asimu wetu, huku atafanya nini cha kutufavor? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Kuna mambo mengi sana. Mfano mfupi, issue ya Simba ilifungiwa hapa michezo miwili bila mashabiki, faini kubwa nini, lakini muona adhabu ikaja ikafaje, ikapoa bana. Kuna vyanzo pia sio rasmi nilivipata pia kutoka kwa Katalambula Yusufu, anasema Barbara Gonzalez ni miongoni mwa watendaji muhimu sana pale CAF, lakini nyadhifa yake sio rasmi. Kwa hiyo hata Simba pia walimtumia yeye kuhakikisha nini anapoza ili yes Barbara ambaye sasa hivi yuko ndani ya mfumo wa nini wa Simba. Sio, umeelewa vizuri eh? Lakini alipita Simba, ni mwanachama wa Simba, anaipenda Simba, akapush kule mambo akawa vizuri. Huo ndio ukweli. Umeelewa vizuri? Sasa engineer anaingia tena nafasi rasmi, nafasi kubwa, amekabidhiwa ofisi Morocco. Tafsiri yake Dar es Salaam bye bye, Morocco anakwenda kuweka kule kambi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo faida kubwa sana kwa vilabu vyetu. Cha msingi wanasema kwamba tujipange vizuri, kwa sababu usifikirie kwamba unaweza ukabebwa tu, lazima wewe bora ndio ubebwe. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna wakati pia tusipojipanga kubebeka hatutabebwa.
Kuna wakati
Tusipojipanga kubebekwa hatutabebwa.
bwana
Lazima tujipange kubebeka.
inabidi sisi tujiandae.
Yes. Tujiandae kwa maana ya kwamba tuwe na vikosi bora. Tuwe na vikosi bora, tuwe na walimu bora, benchi la ufundi bora, kila kitu bora. Alafu kwenye zile sasa changamoto ndogo ndogo tunajua yuko mtu ambaye anaweza akatuwakilisha vyema kama Watanzania, anaweza akatuwakilisha vyema. Umeelewa vizuri eh? Kwenye mambo moja mbili tatu ili mambo yaende vizuri sana.
Bwana Sisco, Waswahili wanasema mshika mawili mmoja humponyoka.
Yes. Mmoja umponyoka, very sure.
Ya Engineer Hersi Said ni rais wa klabu ya Young Africans, lakini vile vile tayari amepewa ofisi kule Morocco kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Yes. Ndio.
Pengine tuangazie haya mambo mawili katika nyadhifa zake zote mbili.
Yes.
Unahisi kuna sehemu panakwenda kulegea kulingana na nyadhifa alizonazo, kwa sababu ni nyadhifa za juu kabisa?
Yeah, of course hapo sasa nadhani kila mtu yuko na mtazamo wake, kwa sababu unaposema Bwana Jones tukimpa kazi labda kwenye kampuni nyingine na yuko M15 huenda akadrop. Umeelewa vizuri? Lakini sasa tunakadiria kwa sababu mimi simjui Jones kwenye utendaji wake wa kazi. Lakini sasa hapo naweza nikatoa maoni yangu mimi. Binafsi nimemwona Engineer Hersi toka iongoze Young Africans kama rais. Ni miongoni mwa mtu mwenye maono makubwa sana, mwenye upambanaji mkubwa sana. Na naamini pia hii ndio imekuwa chachu yeye kufika pale alikofikia. Maana hata huko alipokuwepo nadhani Young Africans wana mchango mkubwa sana kumfikisha kule alipokuwepo Engineer Hersi Said. Sasa kitu ambacho mimi nakiona, nafikiri kwa sababu Young Africans ndio sehemu ambayo imemtoa yeye kumpeleka kule, na majukumu ya kule ni kama huko sawa, sidhani kama atachemka. Binafsi mtazamo wangu, sidhani kama atachemka.
Sababu yeye ni mratibu wa utendaji.
Kwa sababu yes, kwa sababu kiuhalisia ni rais, si ndio, wa klabu ya Young Africans, lakini kuna watendaji ndani ya klabu watafanya. Hata kule pia hivyo hivyo. Cha msingi kwa sababu yeye ni kama mbeba maono, kwamba yeye anatakiwa atie maono alafu watu wayafanyie kazi ndio wapite nayo. Eh bana, sasa tunakwenda huku, watendaji wake ndio wapite na hayo nini maono yake. Eh bana, huku Young Africans napo tunakwenda huku, watendaji wake ndio.
Otherwise kama kutakuwa labda na mgongano wa kimaslahi, umeelewa vizuri baina ya hizi nyadhifa, kwa sababu labda wewe unahudumia vilabu vyote Afrika, umeelewa vizuri hauwezi pia kuhudumia na klabu kimojawapo afu kasimama kama rais, hapo sawa. Lakini kama hakuna mgongano huo wa kimaslahi, mimi sioni, kwa sababu nikimtazama Engineer Hersi ni miongoni mwa watu wachache sana ambao wana uwezo mkubwa sana kwenye utawala, na ndio maana kuna nyakati anafanya mambo ambayo wewe huwezi kuyatarajia, na kwa haraka haraka watu wengi huwa wanaingia gachaka, wanakuja kumuelewa wakati washamkosea adabu. Yaani mshamkosea adabu ndio mnakuja kumuelewa kwamba huyu alikuwa hivi. Sio, umeelewa vizuri? Kwa mimi sioni kama Young Africans itakuwa na changamoto yoyote ama huko aliko kutakuwa na changamoto yoyote. Kikubwa mimi naiamini akili yake kwa sababu ameshatu prove. Umeelewa vizuri? Hatusemi kwa sababu ya uchawa, ameshaonyesha hakuna kiongozi ambaye mwenye kariba yake, kwa sababu mimi binafsi ndio nimeona kiongozi ambaye anafanya maamuzi magumu kwenye nyakati ngumu, alafu ni kiongozi ambaye huwa hayumbishwi na ule upepo wa mashabiki. Umeelewa vizuri? Kuna wakati hapa niambie, anaondoka Mwalimu Gamondi, umeelewa vizuri? Anakuja Said Lamovic, watu walizungumza mengi, hakuna Mjerumani anaitwa Saidi. Umeelewa vizuri? Maneno yalikuwa mengi, hakuna Mjerumani anaitwa Saidi. Ukachana na hivyo, wakati anakuja alikutana pia na matokeo mabaya, watu walizungumza vitu vingi. Lakini baadaye hao mashabiki walikuwa wanamuona hafai, ndo akaita nao wakawa wanaimba ile slogan gusa achia twende kwao. Umeelewa vizuri? Wakaibadilisha mpaka kwa Kiingereza touch release and attack. Umeelewa vizuri? Hao hao. Umeelewa vizuri? Tafsiri yake ni nini? Rais wao alikuwa na maono kwamba huyu mtu ni sahihi. Hao mashabiki pia baada ya kuimba hivyo, Young Africans wamekuja ametolewa na MC Alger kwa sheria tu za kikanuni. Hapa amepata sare, ukiangalia vizuri na vitu vingine, yani alitakiwa apate ushindi, ni mambo yamekwenda Young Africans nje. Watu wanamuona kocha amefanya vibaya kwa kuwa alimwanzisha Pacome nje. Umeelewa vizuri eh? Sio, umeelewa? Lakini hao ndio walikuwa wanaimba gusa achia twende kwao, German Machine. Kwa
Na ziko mechi nyingi ambazo Pacome pia hakuanza, Yanga walishinda na kulalamika.
umeelewa vizuri, Yanga imepata matokeo lakini walalamiki. Sio, unaelewa vizuri Jones? Kwa hiyo ni namna ambavyo unaona ukomavu wake Engineer Said kwenye kuiongoza klabu hii kubwa. Hii klabu ina pressure, na hizi ni baadhi tu ya pressure ambazo tumezizungumza, lakini ziko pressure nyingi sana nje hizi ambazo tunazizungumza. Lakini Engineer Hersi umsikia anatoka anazungumza, anawalani mashabiki, anafanya, lakini hata kwenye hizo nyakati ngumu kama ataongea, hatawapongeza mashabiki wake. Hata hawezi kufanya tarehe 10 mwezi wa 7 mlimtukana. Umeelewa vizuri? Anawapongeza kwa sababu anajua mpira ndivyo ulivyo bro. Umeelewa vizuri? Na watu wanazungumza kwa Pacome, mfano sisi hapa wanahabari tunajua kwa nini Pacome hakuanza.
Yeah, sure.
Umeelewa vizuri? Pacome aliumwa, alikuwa na malaria kabla ya game. Utaendaje kumweza mchezaji ambaye kufanya mazoezi takriban siku 3? Pacome alifanya mazoezi siku moja kabla ya game. Umeelewa vizuri? Tafsiri yake, utimamu wake ukuwa sahihi. Ndio maana mwalimu akumpa nini? Akumpa nafasi. Sasa unamlaumu vipi mwalimu kwa hiko ambacho amekifanya? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yote kwa yote niseme kwamba Engineer Hersi kwangu mimi namuona ni kiongozi bora sana, na kwa kupiga kwake hatua kufika kule, naamini pia kuna milango pia imefunguliwa kwa vijana wa Kitanzania, kwa wazee wa Kitanzania, kwa wapenda soka wa Kitanzania, kwa sababu sasa akiongoza vyema inaonekana Tanzania kuna watu wenye akili timamu, unaweza ukawapa jambo wakalifanya vizuri. Tafsiri yake na sisi tutaaminika, kwa sababu ukitazama ni kiongozi ambaye amepata nyadhifa nzuri ya juu. Kama ataifanya vizuri itapeperuka bendera ya taifa Tanzania, kwa sababu hata kwenye mikutano pale mbele kwake kutakuwa na kibendera kidogo cha taifa kuwakilisha inatokea wapi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hii pia ni ishara nzuri kwetu wa Tanzania. Cha msingi tu, kwa sababu sisi mara nyingi wanasema huwa nabii akubaliki kwao, na hapa inaweza kawa itikadi ya timu na itikadi ya mambo mengi sana, lakini tumuunge mkono, kwa sababu hata kesho pia kuna kiongozi atatoka klabu ya Simba kwenda kule, na atatakiwa pia aungwe mkono ili afanye vyema. Tusipigane majungu, tusipigishane shoti, kwa sababu tunachokitafuta ni kutengeneza heshima ya taifa hili.
Bwana, jana baada ya taarifa ile kutoka, kuna watu walianza kusema kwamba sasa rasmi Young Africans wanatakiwa watafute kiongozi mwingine kuwaongoza.
Okay.
Wao wanadai.
Yeah, of course tunashindwa kulizungumza sana jambo hili. Management ya klabu labda naweza kusema, na rais mwenyewe wa klabu ya Yanga kama labda atatoka atasema sasa kwa sababu niko na nyadhifa hii naweza nikaachia ngazi, sio kitu cha kuongeza moja kwa moja, lakini kama sababu inaweza ikawa ni kwa sababu ni rais huku na huku, mimi sioni kama sababu yenye mashiko, kwa sababu nilikwambia wakati hapo unaniuliza ile swali kabla ya swali hili, nikwambia kwamba rais engineer ni miongoni mwa marais wa vilabu ambao wana uwezo mkubwa sana na maono makubwa sana. Kwa hiyo Yanga kama watapoteza, atakapo atapata rais mwingine, kwa sababu kila mtu atakuja na vision yake, lakini hii ambayo wako nayo kwa sasa hivi ni bora zaidi, kwa sababu labda ya kuwa rais wa vilabu vyote labda ndo atengue nafasi yake mpe mwingine, mimi naona watakuwa wanakosea. Lakini kama kuna sababu za kikanuni, sheria na taratibu zinasema hivyo, itakuwa ni sawa, lakini Kama si hivyo ni kwa sababu tu labda achie sehemu moja ashike sehemu nyingine, labda kwa sababu wanasema mshike mwili moja mponyoka, kwa engineer umsemo anabadilika
Anashika yote na yote
na yote anakwenda. Yaani hapa baada ya mshika mwili moja mponyoka, hapa mshika yote huenda na yote.
Sasa.
Simba!